Safi.
Nipo na usafi. Karibu tupo nyumbani.
Asante sana.
Pole kwa kazi, pole kwa majukumu.
Shukuru Mungu.
Karibu.
Kwa kwanza maji ya kunywa kwanza. Niletee tu maji ya kunywa nikute nimekaa hapo.
Sawa. Oh,
Si unajua napunga punga kwa upepo nyumbani, si unajua?
karibu.
Eh bana. Ah.
Pole na kazi.
Za hapa mke wangu.
Kazi hapa nzuri.
Mambo safi eti.
Mambo yako poa, sijui wewe huko ulikotoka.
Hebu kalete kwanza chakula. Nile, afizeni mambo yote yataishia ndani.
Chakula hamna. Kuna mgeni amekuja.
Chakula hamna.
Ndio.
Chakula hamna.
Hamna, ndio kimeisha.
Itawezekana vipi? Yaani baba mwenye nyumba anakosa chakula.
Kuna wageni wamekuja, kwa hiyo imebidi niwapatie wale.
Sweetheart, unajua kuna sometimes unataka kunikwaza kabisa. Nimeacha hela matumizi. Na unajua nimetoka nimeenda kazini. Na unajua kabisa muda wangu wa kurudi. Imekuwaje? Yaani imekuwaje?
Naelewa.
Unanikwaza sasa yani unanikwaza sasa yani.
Naelewa mume wangu, lakini ndio hivyo wageni wamefika. Kwa hiyo hawezi wakaondoka hivi bila kula.
Nasikia njaa, yani maanisha hivi nasikia njaa. Yaani nasikia njaa. Nimetoka huko najua vile sitaki kula magengeni. Nataka nije nile na mke wangu. Huyo ni mgeni gani hasa ambaye mimi mpaka nafanya mimi nakosa chakula? Yaani ni mgeni gani huyo? Wageni gani hao wanaweza kufanya mimi nikakosa chakula hapa?
Taratibu mume wangu, watasikia wako ndani.
Mimi unanikwaza sasa. Yaani ni mgeni gani huyo ambaye anaweza akafanya mimi nikakosa chakula?
Sawa.
Baba mwenye nyumba anakosa chakula kweli?
Taratibu mume wangu, taratibu.
Unanipa na maji kabisa, kumbe hapa chakula hata hamna. Umenikwaza bana. Ni mke wangu ndio, lakini umenikwaza.
Lakini wageni wamekuja wameshtukiza tu.
Si ungenipigia simu? Huwezi kuomba hata simu kwa jirani kama huna salio wewe.
Naomba unisamehe.
Umenikwaza na maji menyewe unaonipa hapo ambalo si nini sasa? Umenikwaza sana kia Mungu. Yaani umenikwaza sana yani. Umenikwaza sana. Alafu sitoshi wageni wenyewe labda waishaenda.
Wamo ndani. Wamo ndani mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe usijua nionaje mama.
Taratibu.
Ni wageni gani hao? Wageni gani ambao wanaweza kufanya mimi nikakosa chakula hapa?
Kumbe ndo ana roho mbaya hivi.
Ni wageni gani hao?
Unamsikia? Kaka kaisha kuwa na roho mbaya, yani naona amefika mjini maisha kayaweza.
Ni wageni gani hao wanaweza kufanya mimi nikakosa chakula hapa?
Eh,
Chakula tu kinamfokea hivi.
Mimi umenikera sana yani.
si anajua tu labda tutamaliza, si unajua?
Wewe umenikera sana.
Yaani kakaangu amekuwa na roho mbaya jamani.
Jamani.
Unajua kuna watu wananong'ona huko ndani.
Unajua namshangaa sana.
Mwenyewe namshangaa.
Kabadilika. Kwanza mimi leo ndo mara ya
Wageni gani hao?
Wageni, si nimekwambia kuna wageni huko ndani.
mwisho kuja hapa. Kama ndo tunakuja anatufanyia hivi. Hapana kabisa.
Mimi mwenyewe yani hapa. Yaani hapa nikiondoka sirudi tena.
Hapana.
Maisha ya mjini kula chakula ni mlo mara moja.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Kwa hiyo tutavumilia mpaka lini?
Mbwe mimi naondoka leo leo, yani mchuzi wa mbu bado wa moto, nampa vyake na ninaondoka na hapa sikanyagi.
Yaani kama letu moja mimi mwenyewe. Yaani nikitoka hapo nje na mchamba tunabeba virago vyangu nyumbani, sirudi tena.
Aka, yani siji tena. Yani ndo mara ya kwanza na mwisho kukanyaga kwenye hii nyumba. Yani kaka ananishangaza unajua.
Yaani mi kaka ananikera. Yaani kugombea chakula jamani. Kakaangu ana roho mbaya sana. Sijaiona.
Nimechoka. Unajua kuchoka.
Ni watu gani hao unaonong'ona humo ndani?
Ni sisi kaka. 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 Hivi ni kweli wewe ndio ulikuwa unaongea maneno hapa nje? Eh? Kakaangu, umefikia hatua hiyo?
Kaka, sikujua kama una tabia hizi. Umeniuzi na umenikera sana. Na hizi taarifa namfikishia mama.
Yaani we kaka, unajua umenikera kiasi kwamba siwezi nikasahau hii siku.
Yaani wewe kumnyanyasa hadi wifi yetu?
Samahani dada zangu.
Hata kama kaka,
Sikujua kama ni nyinyi.
hicho ni chakula tu.
Hukujua kivipi? Unamnyanyasa wifi yangu kisa chakula? Kweli kaka yetu?
Samahani, sikujua kama ni nyinyi.
Kaka, yani mavyakula yanatafutwa. Je, angetupa na nauli hii leo ingekuwaje hapa?
Si ndio ungempiga kabisa wifi yetu huyu.
Umeongea maneno kibao. Eh? Angetupa nauli ingekuwaje? Si ndio ungeongea mpaka kipaza sauti ukapewa.
Basi nisameheni, basi naombeni mnisamehe.
Sasa sikia kaka, sisi hapa tunaondoka na chakula chako hatutakuja kula tena hapa. Yaani hapa ndo mwanzo na mwisho sisi kufika.
Mimi ni binadamu jamani, naombeni mnisamehe jamani ndugu zangu.
Tena tuelewe vizuri.
Sawa, wewe ni kaka yetu, ila tunapotoa mguu yetu hapa, tukienda nyumbani hakuna kurudi hapa tena.
Hey.
Yaani hapo sahau kabisa yani. Yaani unamnyanyasa wifi yetu kisa chakula.
Sasa sikia kaka anachokwambia. Sisi hapa tunaondoka. Mimi na wewe undugu. Yaani umekufa. Usinijue, nisikujue. Tukikutana hata barabarani kakaangu, nipishe kama ambavyo unavyoniona, sawa?
Dada, mbona ongea maneno makali sana?
Ndo nimemaliza. Yaani hapo ndo nimemaliza.
Mbona ongea maneno makali sana dadangu?
Ndo nimemaliza. Usinijue tusijuane. Yaani kesi imeishia hapa hapa. Si ndivyo mdogo wangu?
Ni kweli dada anaposema yupo sawa kabisa. Huwezi kutunyanyasa kisa chakula.
Jamani,
Unamtukana wifi kisa chakula. Kwa hiyo tunapoondoka hatutorudi tena hapa nyumbani kwako.
nimeomba mnisamehe jamani, si mnisamehe, mimi ni binadamu ndugu zangu.
Hatuwezi tukakusamehe. Tukusamehe kivipi? Unamtukana wifi kisa chakula?
Wageni gani hao wanaweza kufanya mimi nikakosa chakula hapa? Nyinyi ni ndugu zangu na ni damu moja kabisa. Mimi ni binadamu, nimepitiwa, nimetoka kazini, nimechoka, afu sikujua kama nyinyi mmo ndani. Tafadhali naombeni mnisamehe. Mimi ni binadamu jamani. Haya ni maisha, ukiongea maneno makali kiasi hichi hapo, na ni ndugu yako kabisa. Sio ndugu wa mbali, si hivi hapa na hapa na wapi. Ni damu kabisa sister wangu. Samahani sana.
Yaani kaka, kama tulivyokuambia, hapa hakuna cha msamaha wala cha kusamehewa. Sisi bwana tunanyanyua miguu yetu, fyu, tunaelekea.
Basi yaliyotokea hapa, naombeni yasifike kwa mama.
Hey, kakaangu hilo sahau. Kwa hicho ulichokitenda hapa, sahau. Ushinda nini kumuuliza hata wifi ni wageni gani? Wewe unapayuka tu. Sasa sikia, sisi tunaondoka. Wifi, kwa heri. Tusamehe bure na uwe na amani ya kutosha. Yaani hapa tunaondoka, sijui tutakuacha na amani, sijui utapigwa, sijui yaani sielewi hata. Kwa hiyo sisi tunaenda.
Ndio hivyo wifi zangu jamani, karibuni. Sasa mimi sina cha kusema, uzuri mmeshuhudia wenyewe.
Pole sana wifi yangu.
Lakini msameheni kaka yenu.
Wifi. Wewe mtu ache tu.
Wifi, sisi tunaenda. Ila pole.
Sawa. Asante.
Hatukujua, tungejua tusingekuja na haya yote yasingetokea hapa. Kwa hiyo sisi tunaenda, hutatuona tena tunakanyaga hapa.
Wifi zangu karibuni sana, msiseme hivyo.
Si ngoja tuende. Pole kwa kilichotokea.
Twende mdogo wangu.
Tafadhalini, tafadhalini dada zangu.
Wewe tuache.
Tena utukome.
Wewe usituzoee.
Hatutaki maneno wewe. Wewe si umegoma kisa chakula.
Mke wangu, samahani kwa kilichotokea hapa. Wale ni ndugu zangu na mimi ni binadamu pia, ndio nimeteleza kwa sababu tu ya njaa nilikuwa niko nayo. Nitajua namna ya kuongea nao mimi. Nitawafuata nyumbani, tutaongea nao. Kilichobaki hapa, wewe nenda tukachukue hela pale kwenye begi. Kaemee. Mke wangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu na nimekosea. Najua nimekosea sana my dear wangu. Tafadhali naomba unisamehe. Usilie kipenzi changu. Nenda kachukue hela hapo ndani kwenye begi. Kaemee, sawa?
Leta nyumbani leo mapema, hichi ndio nimekutana nacho sasa. Nikichelewa kurudi nyumbani kelele, nikiwahi ndo kama haya. Ah, bana, nitajua nitafanyaje, nitaongea na ndugu zangu, tutamaliza bana. Ah.